Karibu Tuzo Online.
Wahakikishe kwamba Simba inarudi kwenye mfumo. Inarudi kwa namna gani? Lazima wawafate wale watu wa karibu na Simba, wenye ushawishi mkubwa na Simba, kuhakikisha tunaenda kutengeneza nguvu moja kweli. Mimi naamini kama watakuwa karibu na watu wenye ushawishi, hii michezo miwili ndio kwenye maisha yetu. Tukipoteza hii tunapoteza ramani yetu, tukose ubingwa, tukose kufika hata robo finali Champions League. Sasa tutakaa wapi? Kwa sababu sisi tunatambia huko klabu bingwa, wao wamechukua ubingwa mara 4, lakini sisi tumefanya vizuri kimataifa, hatujapoteza. Sawa, wakati sisi tunafanya vizuri misimu minne, wao walikuwa wafanye vizuri hata kwenye klabu bingwa, kwa hiyo tulikuwa tunatamba kote. Lakini sasa hizi kuna sehemu sisi tumejificha ambayo kunafanya tupe heshima zaidi. Hata tukipotea kimataifa, tumepotea na ndani msimu huu. Maana sisi binafsi tunakuwa tunajificha kwenye mashimo kama simbilisi.
Nani mnafanya usajili hivi sasa? Tayari umeshusha chuma kimoja. Unadhani usajili huu unatosha kuifanya Simba inyanyuke ama shida ni nini?
Issue sio usajili. Hapo unaweza ukamsajili Messi, ukamsajili Ronaldo, sawa, Sadio Mane ukamleta Simba, lakini kama sisi wenyewe hatujashikamana, hatujaweka kitu sawa sawa, hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo mnachokiamini mimi kuwaomba tu viongozi. Hizi yani baada ya leo mchezo wahakikishe watu muhimu Simba kuwaweka karibu kipindi hiki kuelekea hii michezo miwili. Hii ndio michezo migumu kwetu kuliko huu. Hivi Spence atacheza kama alivyocheza Mtibwa? Ni kitu hakiwezekani. Na mechi tunaenda kuanzia away. Na hiyo michezo miwili ya away ndio tutakuwa lazima tupate alama 3 hata mchezo mmoja, ili tuje tupate alama 6 michezo miwili, itupe nafasi ya kwenda robo finali. Na huo uwezo upo kama viongozi watakuwa pamoja kwa kipindi hiki, kuwaleta wale watu wenye ushawishi pamoja, mimi naamini tunatoboa. Kwa hiyo ombi langu ni hilo.
Kwenu fujo ni nyingi, upande wa pili kwa Young Africans utulivu ni mzuri sana. Hii inawapa taswira gani mnani?
Utulivu wao unaonekana kwa kipindi hiki, lakini ndani ya mwezi huu unaokuja na wao utulivu utaondoka.
Kwa nini?
Mimi nipo hapa. Si wameshamsajili nani huyo? Bwana mdogo kutoka Uganda, Alan Okello.
Alan
Huyo Alan Okello hataweza kuwavusha kwenda hatua inayofuata. Wao wataendelea kupiga mark time na wao watabaki nyumbani. Kama Simba msimu huu atashindwa kutetea kwenda hatua robo finali, hakuna timu Tanzania itatoboa kwenda robo finali. Mimi nipo hapa.
Kwa hiyo Simba ni kama kioo.
Simba ni dili, hata wao leo wamemsajili Alan Okello. Simba ndo walimlika, ndo wakamfuata. Yaani wao wasajili mchezaji mpaka Simba ataje kwamba anamtaka, ndo wao mfuate.
Inasemekana mnataka 10% za
Ya nini? Hayo ni maneno tu. Mimi siwezi kutoa official kwa sababu sijasikia kiongozi yote akisema kwamba yeye anataka 20%. Hayo ni maneno. Ninachokijua mimi, upande wa Dewji, upande wetu sisi viongozi wa wanachama, washikamane kwa kipindi hiki. Wawite watu wenye ushawishi wa hii Simba. Kuna waraka unatembea huko, wahakikishe kwamba tunaisupport timu yetu kwa jasho na damu kwenye hii michezo miwili. Huku ndo kwenye maisha yetu. Hili naamini wao wameliona hapa. Hata wao pale kwamba hawakulizika, wamekaa pale unawaona hata wao wamenyong'onyea. Hakuna kiongozi kalizika pale na matokeo haya, kwa sababu maneno ni mengi, wanatukanwa kila siku kwenye mitandao. Wanazima vipi hivi? Lazima timu ishinde ndio haya maneno yatapotea. Timu ikishinda hakuna mtu analalamikia viongozi. Sawa? Hakuna mtu atamlalamikia mchezaji wala kocha. Kwa hiyo ninachokiamini binafsi, watengeneze mazingira sahihi katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba wachezaji wanarudisha morali yao. Morali ya wachezaji imepotea sana sana.
Mbona Mangungu kasema wako pamoja, hakuna sehemu ambayo wao wanakwaruzana?
Asili ya mtungi haijuae kata, hawezi kujua mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mnachokiamini mimi binafsi, viongozi wanatambua nini kinaendelea Simba, washikamane kwa kipindi hiki, wahakikishe wanaikomboa Simba kwa wakati huu na kwenda kwenye mashindano ya kimataifa tukiwa kifua mbele. Lakini kama tutaenda hivi, mimi naamini kila mwana Simba anaweza akaficha uso wake. Sasa tusifike huko, naamini wao wameshaona shida iko wapi. Basi tushikamane, tuwe pamoja kwa kipindi hiki kuhakikisha tunainusuru klabu. Tusiposhikamana maana klabu hatuwezi kuinusuru. Mimi ninachokiomba kwamba viongozi upande wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, upande wa Mohamed Dewji, sababu huko hakujatoka kuzungumza chochote. Sawa? Huko hakujatoka kuzungumza chochote, pamoja walishatamkiana maneno tofauti tofauti. Huu ni muda wa kusimama na kuzungumza uhalisia. Jamani wana Simba, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na hawezi wakasimama tu kwenye media wakazungumza, haitotosha. Waite watu wanaonekana kwamba hawa wana nguvu kwenye Simba. Simba inakomboka hii. Mimi sikufichi, Simba inakomboka hii. Wana shida ndogo. Wachezaji waliocheza michezo minne iliyopita sio wachezaji hao waliocheza leo. Kuna shida kubwa ipo. Kwa hiyo hii shida tuwezi kuitatua bila kushikamana. Kwa hiyo naamini huu ni wakati viongozi ni waombe tushikamane. Kama tutashikamana kweli, mimi naamini tutafika nchi ya ahadi.
Tu selfie. Ndio kote tu familia shika. Shika. Shika, shika. Simu za simu gani shika. Okota, okota brother. Shika, shika.
Ahmed Ally, shida ni nini kwa Simba?
Timu ni yetu, tunaumia wote.
Hao ndio wenye mioyo.
Ah, hizo zote, hizo zote.
Wewe umeamua kutoa toa.
Brother.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally mwambie timu ni yetu.
Hao ndio wenye mioyo hao, msemaji. Hao ndio wenye mioyo hao.
Semaji la kafu.
Mwanangu umetisha.
Hivyo tu. Nimetoka
Hao ndio wenye mioyo hao.
Haya, kama nauli.
shule brother. Hivyo tu nauli tu.
Asije karudi kwa miguu.
Usio akasema na hela nilimpa na timu imetoa sare.
Asije karudi kwa miguu semaji.
Mimi sitaki masimango.
Wapishe.
Maanake mwanzoni ulisema ni viongozi, lakini baadaye majuzi kati pia wakasema Simba
Wapishe. Ndio.
Solution viongozi waondoke.
inabadilika, mlisajili. Kwa nini hamwapeni muda kidogo muweze kuamini?
Nimesemaje Mavara? Mimi sikusema kwamba shida ya Simba si viongozi, huachi kumlaumu ufanyaji, yani Mavara, timu inapofanya vizuri kiongozi anahusika 100%. Timu inapofanya vibaya kiongozi anahusika 100%. Matokeo yote kiongozi anahusika kwa sababu ndio kiongozi mpanga mikakati. Unaelewa vizuri eh? Shida viongozi wa Simba wanakataa ukweli kwamba wamefeli, kuna muda wapishe, waweke watu wengine tuwaone watakuja na kitu gani kipya, kwa sababu ushaita plani zako zote. Hawana nia mbaya na Simba, wameleta plani zao nzuri, wamezifaa, lakini timu imefeli. Kama umefeli, wapisheni wengine waje na vitu vipya tuwaone. Ndio shida iko hapo tu. Tukisema wanalombana na Simba uongo, kwa sababu wanasajili wachezaji wazuri, lakini plani zao zimefanya nini? Zimefeli. Pisheni watengeze na plani mpya ili tuone wanakuja na kitu gani chengine kuitengeneza nini Simba. Umeelewa vizuri hapo? Lakini wao wanang'ang'ania, mnapozidi kung'ang'ania timu inapozidi kuharibu, tutakuja kuamini mna nia mbaya na timu.
Kwa fagio lianzie wapi?
Fagio lianze kufanya safisha. Na hata Mo, kwani kitu kidogo, hata Mohamed anatakiwa afanye maamuzi magumu katika upande wake yeye.
Lianzie wapi?
Natolea mfano rahisi kwa Yanga, umeona Yanga? Yanga unamuona Engineer Hersi. Engineer Hersi hajatoka katika upande wa Yanga, katika upande wa uwekezaji. Anaisimamia hela yake yeye. Ndio maana nani wa Azim Dewji, nani wanaitwa huyo? Bosi wa Yanga GSM akitoa hela Engineer Hersi inamuhusu asilimia karibia 50. Kwa hiyo hawezi kuiba hela yake yeye mwenyewe. Lakini Mo ameweka watu katika upande wa Simba. Kwa hiyo hela inapotoka lazima mambo mengi yatatokea. Unaendelea vizuri. Lazima tufanye maamuzi magumu ili Simba ikae sawa. Must be tufanye maamuzi magumu. Bila maamuzi magumu hatuwezi kwenda popote.
Ndio hayo tunayotaka. Ndio yapi sasa? Ndio yapi?
Watu wabadilike. Yapi vipi?
Yaani mnaanzia wapi? Kwa sababu
Mnaanzia wapi?
Na nisikilize, yani hoja ya msingi po hivi.
mmeshasema sana hamtaki, mnaanzia wapi?
Tuzo sikiliza. Hoja ya msingi po hivi. Sisi tunajua umuhimu wa viongozi wa Simba. Umuhimu wao tunaujua mkubwa tu. Washafanya kila kitu kwa ajili ya Simba, lakini wamefanya nini? Wamefeli. Kwa hiyo wanatakiwa tupishe, waike watu wengine tuwaone watakuja na plani gani mpya. Umeelewa vizuri sasa hapo? Wakija na plani nyingine tutajua timu yetu imefeli wapi, tuitengeneze timu yetu. Ndio point ya msingi. Yeah.
Kuna mashabiki wengine ambao wao reaction yao ya kwanza walianza kwa kusema hawaji uwanjani, kwamba ili viongozi wasikilize, kwamba wajue kwamba mashabiki wamechoka, wanataka waondoke madarakani. Nyinyi mnafanya maamuzi gani ukiachana na hao ambao wamesema wao hawaji uwanjani?
Huwezi kumlaumu mtu anasema aje uwanjani kwa sababu yeye kafuata furaha na furaha haipati. Sasa kama mtu hapati furaha atakuja uwanjani. Sisi wenye mioyo migumu tuache tuje. Na mtu akisema aje uwanjani huwezi kumlaumu kwa matokeo yake, kwa nini mtu aje uwanjani? Yeye kaja kutafuta furaha, furaha haipati. Mtu anaposema aje huwezi kumuona ajabu. Yeye utamshangaa mtu kwamba siji uwanjani, timu inakosa matokeo mechi 5 mfululizo. Utamshangaa mtu wa design hiyo. Sisi wenye roho ngumu tutakuja, wanaosema sije uwanjani hawaji, pia hawana makosa. Yaani kama mtu anakuambia aje uwanjani pia makosa hana. Na sisi tunakuja uwanjani pia makosa hatuna. Sisi tunakuja tuna mioyo migumu, tunapenda timu yetu. Waliosema hawaji uwanjani hawaji kutokana na matokeo ya timu.
Ungepewa hiyo rungu la kusafisha ungeanzia wapi?
Uongozi wote safisha wote. Wote. Yaani safisha wote, mfuate Mo na mpa option na yeye. Mo kama hawezi kubadilika naye kaa pembeni.
Yaani unaanzia kutoka juu.
Safisha, unampa Mo, unampa option zetu. Hawezi naye kaa pembeni. Matajiri wapo kibao duniani.
Kwa wachezaji.
Wanaweza.
Kwa wachezaji.
Nisikilize, hii timu umeona hii ikibadilika uongozi, wakikuwa discipline timu nzuri. Mimi nisikilize, mimi nakwambia. Hii timu unaiona hii discipline ikiwekwa kwamba mikakati iwekwe, wachezaji muda fulani mfanye hiki na hiki, fanyeni hiki na hiki, hamna uhuru, hii timu inachukua ubingwa.
Kwa maneno wanafanya makusudi wachezaji.
Sio makusudi, sio wana uhuru. Wakiwa na uhuru wanafanya anachotaka, kienda kwa demu wake, kurudi kesho kwenye mazoezi atakuwa na nguvu za miguu.
Kama nani?
Mafala unaelewa, sisi wanaume umeruhusiwa leo, umetoroka umeenda kwa demu wako, unarudi afu uadhibiwi. Kesho ukacheze mechi, utacheza mpira. Mpanzu kaja vile, Mpanzu ndo yule. Morris Ibrahim ndo yule. Mkwaya ndo yule. Vitu ambavyo tujiongeze waandishi.